إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وحده ربي لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه ومن تبعه بإحسان إلى يوم الدين وسلم تسليما كثيرا. يقول الله جل وعلا: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أيها الناس عباد الله، إن خير الكلام كلام الله، وخير الهدى هدى نبينا صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. اللهم إنا نعوذ بك من عذاب النار. أيها الناس عباد الله، baada ya kumhimidi Allah subhanahu na kumtakia sala na salamu mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, nachukua fursa hii ikianza kuikumbusha nafsi yangu na kuihusia, sambamba nikukumbushe ndugu yangu na nikuhusie juu ya kulazimiana na yale ambayo Allah subhanahu wa ta'ala kwa mapenzi yake ametuwekea katika Uislamu. Miongoni mambo ambayo Allah ametuwekea na ametuumbia hayo, Allah jalla waala katuumbia wanyama na Allah kuwadhalilisha kwetu tuwe sisi ni wenye kuwatumia wanyama hao. Kwa upande wa ng'ombe, ngamia, mbuzi, tufaidike kwa nyama na maziwa na faida zingine. Allah subhanahu wa ta'ala yeye hafaidiki na chochote. Yaqulu Allah lan yanala Allah luhumuha wala dimauha, Allah hafaidiki kwa nyama ya ng'ombe, ngamia, kwa nyama ya mbuzi na kondoo. Lan yanala Allah luhumuha, Allah hazimfikii nyama wala chochote kile. Lan yanala Allah luhumuha wala dimauha, wala damu haimfikii Allah jalla waala. Walakin yanaluhu attaqwa minkum, lakini kinachomfikia Allah ni takwa kutoka kwenu, kwamba hawa wanyama mwachinje au mwatumie kwa kumcha Allah jalla waala. Allah akasema kadhalika sakharaha lakum, hivyo tumewasakhirisha kwenu, tumewadhalilisha kwenu, la'allakum litukabbiru Allah ala ma hadakum, ili mumtaje Allah kwa vile alivyowapa. Wabashiri muhsinin, Allah anasema wape bishara njema wema wenye kufanya mema. Ndugu zangu, hutuba zetu zimezungumza mengi na hatuna muda sisi wa kurudi huko tena. Tukumbushe tu nukta fupi ambayo kwa yule aliyejiandaa au anayejiandaa na kutarajia kuchinja kwa ajili ya kumtaja Allah na kumtukuza Allah, kuchinja ngamia, ng'ombe, mbuzi au kondoo, na tulitaja sharti zake. Yalzam murida atadhiya idha dakhalat ashru Dhulhijja, analazimika sasa yule ambaye atarajia kuchinja litakapoingia 10 Wa Dhulhajj, mwezi wa 12. Idha dakhalat ashru Dhulhijjati yalzamu ala man arada an yudhiya alla ya'khudha min sha'rihi wala adfarihi wa hatta min jildihi shay'a hatta yudhiya. Atakikana mwenye matarajio ya kuchinja atambue ya kwamba alazimiane na kutokuondoa chochote, ikiwa nywele za popote, kucha na ngozi ya popote, asitoe chochote hata yudhahia, mpaka atakapochinja. Lihadithi Ummi Salama radhiyallahu anha, faqad thabata fi sahihi Muslim an Ummi Salamata radhiyallahu anha anna an-nabiy sallallahu alayhi wasallam qala: idha dakhala al-ashru wa indahu udhiyatu yuridu an yudhiya fala ya'khudhanna sha'ra wala yuqallimanna dhufra. Wa fi riwaya: idha dakhalat al-ashru wa arada ahadukum an yudhiya fala yamassa min sha'rihi wa basharihi shay'a. Rawahu Muslim. Hadithi hii ndio hotuba yetu ya leo, kwamba likiingia 10 la mwanzo wa mwezi wa Dhulhajj, Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema idha dakhala al-ashru wa indahu udhiya, ikiingia ili 10 na mtu tayari ameandaa kichinja chake, yuridu an yudhiya, anataka kuja kukichinja, fala ya'khudhanna sha'ra, asiondoshe, asichukue chochote katika ngozi yake, katika nywele zake, wala yuqallimanna dhufra, na asikate kucha. Katika riwaya nyingine anasema fala yamassa min sha'rihi wa basharihi shay'a, asiguse chochote katika nywele zake au ngozi yake au kucha zake. Aqulu ma tasma'un wa astaghfirullah. Wassalatu wassalam ala rasulillah wa alihi wa sahbihi wa sallama tasliman kathira. Amma ba'd. Qala al-Imam an-Nawawi: wal muradu bin-nahyi an akhdhi ad-dhifra ash-sha'r nahyu an izalati ad-dhifr bikasrin au ghayrihi, wal man'i min izalati ash-sha'ri bihalqi au taqsir au natsu au ghairi dhalik. Makusudio kwamba usikate kucha, usikate wala usizinyofoe. Kuna watu, na hili sisi walezi tujitahidi sana. Kuna watu wana tabia ya kukata kucha kwa meno, yaani akikaa yeye kidole mdomoni, hebu huyu atajizuiaje? Kwa hivyo walezi tuwe wakali na tabia hizi, usikate kucha hata kwa meno, ndio makusudio yake. Sasa eti mpaka uchukue kiwembe, hata kwa meno au kidole kwa kidole, ukucha kwa ukucha, usifanye hivyo. Kadhalika upande wa nywele, usinyoe para wala usipunguze wala usinyofoe, ukashika unywele uko unyofoa, usifanye hivyo. Al-Imamu Nawawi Mshafi huyu ndivyo alivyolibainisha na kuliweka wazi katazo la Mtume sallallahu alaihi wasallam. Wa yutabaru inda al-Hanabila anna hadha haram. Upande wa madhhabu ya al-Imamu Ahmad bin Hanbal, yeye anasema ukifanya hivyo umefanya jambo la haramu, ukanyofoa unywele wako japo mmoja au kipande cha ukucha wako, umefanya jambo la haramu. Vipi? Bainama yara jumhur, ambao ni madhhabu ya Alhanafiya walmalikiya washafiiya, anna al-akhdha makruh karahatan tanzihiyya, karahata tanzihi walaysa muharrama. Madhehebu matatu wao wanasema si haramu, bali ni jambo ambalo ukilifanya Allah anachukia, unafanya chukizo, ni jambo linamchukiza Allah jalla waala. Umejiandaa kuchinja, kisha eti unanyoa nywele, ni jambo anachukia Allah subhanahu. Na hili jambo la kujizuia kunyoa, kukata kucha, kuondosha chochote katika ngozi yako, yaktasu hadha alhukm.
Bisahibi al-udhiya, hili jambo linafungamana na yule aliyeandaa kuchinjwa tu, wala yashmal ahla baitihi alladhi yudhiya anhu, wala hili haliwahusu watu wa nyumbani kwako ambao wewe waandaa kuchinja kwa ajili yao. Si utakula peke yako, atakula mkeo, wanao na wale ambao wako chini yako, wao watafanya watakapo katika halali, watanyoa, watakata kucha. Lakini wewe baba, wewe kaka, au wewe mama, au wewe yoyote uliojiandaa kuchinja, ukikata unywele wako, ukucha wako, umefanya jambo la haramu kwa upande wa madhehebu ya Alhanabila. Ama ukifanya hivyo umefanya jambo linalochukiza kwa upande wa jumhurul ulama. Allahumma inna nasta'inuka wa nastaghfiruka wa nuthni alayka wa la nakfuruka wa nu'minu bika wa nakhla'u wa natruka man yafjuruka. Allahumma iyyaka na'budu wa laka nusalli wa nasjudu wa ilayka nas'a wa nahfidh narju rahmataka wa nakhafu 'adhabaka inna 'adhabaka bil kafirina mulhaq. Leo ni mwezi 21 Dhulqa'da, tarehe 21. Kwa hivyo kuna kama siku 6 7 uwe tayari ushajifanyia usafi. Baada ya hapo basi tena ikiandama mwezi usifanye hivyo, utakuwa umefanya jambo la haramu au jambo linalomchukiza Allah subhanahu. Allahumma rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar. Allahumma ighfir lana wa li ikhwanina alladhina sabaquna bil iman wa la taj'al fi qulubina ghillan lil ladhina amanu rabbana innaka ra'ufur rahim. Wa sallallahu ala nabiyyina Muhammad wa alihi wa sahbihi wa sallam. Subhanaka Allahumma bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilayk. Aqim as-salat.